Na furaha kama hizi ndio Mwenyezi Mungu zinamchafua kwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana subira tu. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura. Kuna wengine watapewa vitabu vyao nyuma ya mgongo, kama wewe ulivyozipa amri za Mwenyezi Mungu mgongo huna habari nazo, na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu chako unapewa nyuma ya mgongo, hana Allah hana haja hata kuona uso wako. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, tapiga makelele ya kiajabu ya kuangamia kwamba mmekwenda na maji, kuna cha ofisa wala kuna cha nini. Halaka anni ma ghanani, haikunisaidia mali yangu, ufalme wangu umeniangamiza. Ma ghanani malia, halaka anni sultania, mali yangu haikunisaidia chochote na ufalme wangu umeniangamiza. Hiyo habari. Oda by order. Oda. Anza nini napiga piga kelele, khudhu, kamata, ghullu, pingu, thumma aljahima sallu, tosha motoni huko. Sasa furaha yoyote, furaha isiyokuwa na taa, hiyo ghurur. Kitu gani unafurahi kitu gani? Yale aliyosema Mwenyezi Mungu, fala sadaka, hana cha sadaka, wala swalla, wala hana cha swala, kadhaba watawalla, kakadhibisha, kazipa amri za Mwenyezi Mungu mgongo, thumma dhahaba ila ahlihi yatamata. Pamoja na mazingira mazito kama hayo, eti anakwenda kwenye familia yake na furaha na majivuno na maringo. Sasa hizo furaha ni ghururi, khada. Ndio Mwenyezi Mungu atakuja kuambia thumma aljahima sallu, anakwenda motoni, wayasla sa'ira, analipuliwa katika moto. Alafu Mungu anasema innahu kana, kule anasemaje? Wayasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Hiyo hapo alikuwa yeye huko kwenye familia zake na watu wake, vijiwe hao, mabunge yake, vijiwe vyake, vyama vyake, masrura, furaha. Ndio hayo Mwenyezi Mungu anambia faliyadhaku qalila, acha wacheke siku mbili tatu hapa, qalila kidogo tu, waliyabku kathira, lakini watakuja kulia vilio, vilio ambavyo havina mbembelezaji. Wajiweke katika, jiweke sawa, tabu, shida, vitisho, vishindo, lakini wewe katika mstari utalia kidogo, utaenda kucheka milele na milele. Falyauma alladhina amanu minal kufari yadhhakun, leo waumini wale wa kweli waliofanya subira duniani, waliolia duniani, watawacheka makafiri, watawacheka wanafiki. Ala al-araiki yanzurun, wakiwa kwenye zile sofa seat za kiajabu kabisa, makochi ya kiajabu, wanaangalia kwa kejeli, kuangalia wale. Ndio habari. Kwa hiyo furaha, ndugu yangu mpenzi, isiyokuwa na tai ghurur, hakuna cha swala, hakuna cha Qur'an, hakuna. Kuna furaha gani? Udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Sasa ingilieni, ingieni milango yote ya jahannam, abwaba, subhanallah, yote inafunguliwa kwa ajili yake. Mtu mmoja anafunguliwa milango yote, sab'at abwab, kila mlango unamtaka yeye wa jahannam. Fabisa mathwa almutakabbirin, hayo bisa mathwa almutakabbirin, ubaya ulioje wa mafikio ya wenye kuleta kibri. Bisa mathwa, ni mafikio mabaya, lilmutakabbirin, almutakabbirin, kwa wale wenye kuleta kibri. Huo ndio ukweli wa mambo. Innahum yarawnahu ba'ida, wao wanaona mambo yako mbali, wanarahu lakini karibu. Tena ukaribu wenyewe, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, siku ikifika mtu ataona mambo labda ni nusu siku tu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe Muislamu, wewe mu'min, fasbir, subiri bas, katika hali yote subiri. Inna wa'da Allahi haqqa, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, iko pale pale, haiendi kinyume. Hata uliona mazingira haingie akilini mwako, fasbir, subiri. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kisago kwa makafiri na nusra kwa muumini wa kweli iko pale pale. Hikma, lini, wakati gani, wapi, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi yako wewe. Fasbir, subiri tena, subiri kisawasawa. Anaambia fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama sisi kama tutakuonesha wewe Muhammad, kama tutakuonesha wewe Muhammad ba'dha alladhi na'iduhum, baadhi ya yale tuliyowatishia na kuahidi ya adhabu, tukakuonesha wakaadhibiwa hawa hapa hapa. Au natawaffayannaka, au tukakufisha kabla kukuonesha hayo, au kuwaonesha au kukuonesha wewe hayo tulioahidi.
Katika kila hali. Fa ilaina yurjaun, kwetu ndo marejeo ya wote hao. Si lazima juhudi ulioifanya matunda na matokeo yake uyaone mbele ya macho yako. Kisago alichoahidiwa kafiri lazima ukione, au wewe usife, sio lazima. Yote inawezekana. Mungu Allah anafanya. Unaweza ukaondoka, ahadi iko pale pale, ukabakia, ahadi iko pale pale, awaachie makafiri na wengine asiwafanye chochote hapa duniani, ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale, awaadhibu mbele yako na ahadi iko pale pale. Fa imma nuriyannaka, kama sisi tutakuonesha nini? Baadhi alladhi na'iduhum, baadhi ya yale tulioahidi katika adhabu, adhabu tulizoahidi katika maisha yako. Naam. Au natawaffayannaka, au hata tukakuua wewe, tukakuua kabla hao hujawadhibu, wao wakaendelea na ushenzi wao na wewe ukafa katika mazingira yao kama walivyokufa mitume wengine. Fa ilaina yurjaun, marejeo ni kwetu tu katika kila hali, marejeo ni kwetu katika kila hali, na huko ndo kwa kutimizwa hizo ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa fasbir. Sawa mashekhe wangu, eh? Hiyo ndio inatakiwa. Leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho katika kumi la mwanzo la rehma, na bahati imepatikana katika kumi hili tu la rehma, kupatikana Ijumaa mbili. Ile makumi mawili yalobakia hayo, fursa hiyo hatupata hiyo, haitawezekana mashekhe. Ha? Kumi la maghfira likapatikana Ijumaa mbili, eh? Na Eid kumi na nar nayo Ijumaa mbili, Ijumaa sita hizo, eh? Katika mwezi mmoja. Hii fursa imepatikana humu tu. Kwa hiyo leo ni Ijumaa, tunasema Ijumaa ya mwisho katika kumi la rehma, na huku Allah atuwafikishia tukapata Ijumaa ya mwanzo katika kumi la rehma. Tulipata au vipi? Na wakati wa asr, wakati wa asr, wakati habari zake kubwa, hata ile ilivyoambiwa saatul ijaba, katika siku ya Ijumaa kuna saa, kuna muda ambao hakuna atakayeomba dua katika muda huo ya haja yake na shida yake yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu huitimiza dua hiyo. Na Mtume akatuhamasisha sana kuitafuta huo muda. Wanachuoni wamesema nyakati tofauti tofauti, na kuna hadithi vile vile, lakini miongoni mwa hadithi inaonesha ni baada al-asri, asri al-Jumaa, asri ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi ningependa tufupishe darsa, tutumie muda huu kwanza kabisa ndugu zetu waliotangulia, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wao waombe dua, hiyo ipo. Tumekasisitiza hata kwenda makaburini, tukenda kichwa kichwa tu bila dua, hapana. Ukifika pale omba dua, na sunna ya dua makaburini ndio hivyo, kwenda kuombea dua, we mwenyewe upate mazingatio na kufuata sunna. Ndio sababu ya ziaratul qubur, unakwenda kwa sababu ni sunna ya Mtume kwa ajili ya kuwaombea dua, sio kuwaomba dua, na mwisho we mwenyewe upata mazingatio. Ukifika pale kaburini unajiambia hawa walikuwa mithlaka amsi, jana walikuwa kama wewe, wasatakuna wa satakunu mithlahum ghada, kesho utakuwa mfano wao. Chukua mazingatio hayo, alafu jifahamu kama tunavyoambiana, rekebishika, achana na mazoea. Kwa hiyo inshallah tutumie fursa hii hapa kwanza kuwaombea ndugu zetu waliotangulia na vile vile kuwaombea ahya waliokuwa hai. Majanga ndayo kila kona yanafunguka, mabalaa ndo hayo shekhe wangu, watu kibri cha hali ya juu. Enzi hizo watu waliokuwa kibakana bakana, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, bila taratibu, wanabakana bakana kama kinyama kinyama. Mwenyezi Mungu akawalaani laana zilizokuwa kubwa, lakini leo inaweka nidhamu maalumu ya kuhakikisha matendo hayo yanafanyika kiofisho kabisa. Na certificate zitolewe na leseni zitolewe, inaonekana jambo la kawaida na watu washangilie. Sijui laana kubwa kiasi gani, sijui Mwenyezi Mungu atakuleta balaa gani. Mashoga waoane na watu wahudhurie, na maana yake hilo tendo lenyewe tendo la kufuru, na kuhudhuria ni kufuru. Sijui kama kutakuwa Muislamu amebakia hapo. Hii ni irtidadi huko, ni kurtadi huko.
Hawa wanawake kwa wanawake nao. Sasa hii ndio imefunguliwa. Na sisi kwa njia zetu hizi na udhaifu wa imani, Mayahudi lazima tuwasujudie. Lazima tuwasujudie Mayahudi. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna mambo mengine lazima tukubali. Mambo mengine na watu wengine hakuna anaowaweza zaidi ya Allah. Kwani Firauni aliwezwa na nani? Mwenyezi Mungu. Karuni aliwezwa na Mwenyezi Mungu. Hamana aliwezwa na Mwenyezi Mungu. Kuna viumbe wengine hakuna anaowaweza isipokuwa Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu, lakini mazingira mazito, mazingira yanatisha, si ya kawaida. Au sijui ndio Mwenyezi Mungu anataka kulibomolea mbali ile dunia lake, lakini ukweli wa mambo si mambo ya kawaida. Si mambo ya kawaida. Basi inshallah tuna muda ule pale tupate japo ikhlas 11, 11, waombee waliotangulia, tujiombee sisi, Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Inaonesha baada ya amal ndio kuna dua. Mara nyingi inakuwa namna utaratibu uko hivyo, baada ya amal dua, baada ya amal dua. Si hata dua ya mwenye kufunga sio kama inajibiwa wakati anafunga, wakati anafuturu kasha au vipi? Kwa hiyo inaonesha baada ya amali dua. Na sisi tunasema jamani, ikhlas tatu. Ikhlas maana yake tauhidi kamili, kumbembeleza huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya tunasoma ayatu kal Qur'ania, hizi aya za Qur'ani, maneno yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni amali, tumetanguliza amali kisha tunakuomba. Kwa hiyo tufanye hivyo na tuombe dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli wa sallim tasliman kathira. Nafanya haya hasa nimekuwa natembelewa na maiti kipindi hiki sana, kwa hiyo inaonekana kama kuna malalamiko fulani. Mambo yapo katika mwezi huu kipindi hiki nimemuona ndugu yangu Salum Magufu, tunaita Salum Magufu yule wa Msasani. Walikuwa wanamuita Salum Magufu na alikuwa magufu kweli hapa duniani. Sasa kule nilikomuona nimemuona magufu kweli, pande ya njemba ya nguvu, ina nuru ya ajabu kabisa. Akisha akaniambia, wanzani Maulana, kuna alokufa? Sisi hatukufa. Unajua yule bwana kifo chake kilitokea vipi? Katoka na kundi ya kina mama kenda zake Arusha siku 15, siku 10 zile kama siku 10. Mwezi wa Ramadhani nao ilikuwa kama hivi. Kaenda maliza kurudi hapa kapata shida, kapata shida kaburini. Ndio ananiambia usidhanie sisi tumekufa, hatujafa. Wala tahasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun walakin la tash'urun. Msidhanie wamekufa hawa, hawajafa, wako hai na Mwenyezi Mungu anawapa riziki, nyinyi hamuelewi. Wallahi ananiambia hivi, msidhanie tumekufa. Yaani aliona kama nimehuzunika fulani, akasema usidhanie kama mimi nimekufa, tuko hai. Salum Magufu. Mwisho nimemwona Dr. Jahazi. Dr. Jahazi naye mwanaharakati maarufu anaeleweka kama wale walomuelewa.
Profesa wa chuo kikuu wa Muhimbili, kafundisha madaktari, mwalimu wa madaktari muda wa miaka 30 kafundisha Muhimbili pale. Na maisha yao ndo alikuwa yakiaja, lakini alipoingia katika dawa kaingia keshi, serikali nzima vita. Mpaka ile kazi yenyewe kafukuzwa fukuzwa tu, hata mafao yake hakupewa chochote, lakini alikuwa na msimamo wake. Kaondoka na msimamo wake, kaondokea markazi hospitali siku mbili tatu, kaburini. Sasa namuona yuko na furaha kweli kweli kabisa. Na maiti unavyomwona ndio hivyo hivyo. Ukimwona maiti katika hali ya furaha, ametulia na nini, yuko hivyo, lakini ukimwona katika hali nzito, manake uso wake haueleweki, yuko katika huzuni, analia, anapiga kelele, basi ujue yuko katika hali hiyo hiyo. Hii mara nyingi inakuwa isharatan, inaonesha kwamba kunatakiwa chochote, dua. Ukiona hivyo wewe muombe dua tu. So, hiyo ndio kubwa. Kwa hiyo wananijia sana katika kipindi hiki, wanataka dua, ndio maana yake. Waje kwangu mimi kuna nini? Au ndio unaniambia bana, sisi ndio huko huko tushatangulia. Au vipi? Ndio tunaitwa itwa hivyo. Au vipi Sheikh wangu? Allah tuwepesishie inshallah. Tatizo sio kufa, unakufaje ndio penye majanga hapa. Na ili ufe unaishi vipi? Namna utakavyoishi utavyokufa hivyo hivyo. Jiangalie mwenyewe, vikao vyako viko wapi, mienendo yako, misimamo yako, mikakati yako na msimamo wako ukoje. Hiyo katika hali hiyo ndio utakufa katika hali hiyo inshallah. Haya, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahaytahu minna fahihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم، وادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وارحمنا رحمتك خاصة إذا صرنا إلى ما صاروا إليهم. ربنا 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 ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin, walhamdulillah. Na jambo la kuombea dua maiti sio lazima ipatikane mfumo fulani, patikane ubwabwa, ng'ombe, kuku. Hata nyumbani kaa na familia yako kidogo, jamani, si kama mnavyoona nyinyi mna mababu, mna hivi, wote hawapo, na iko siku sitakwenda, hali tuwaombee ndugu zetu. Inavyotakiwa tuwe na taratibu hiyo ya kuombeana dua. Li jambo lipo na lina umuhimu mkubwa, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Tutakuwa tayari kufanya hivyo inshallah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillah.